Peke yao inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi sawa sawa. Mimi mwenyewe naitwa mchungaji Reverend Pastor Stephen Kebong'o kutoka sehemu za Vihiga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu amenibariki na mke pamoja na watoto na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya kazi kama mchungaji katika kanisa hili chini ya uongozi ulioko chini ya General Superintendent akiwa ndio kiongozi wa kanisa hili. Liko sehemu za Nairobi, sehemu za Vihiga, sehemu nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Lakini mimi nafanyia kazi katika mission ya Manyatta ama Vihiga County nikiwa kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimekuja sehemu hii, Mwenyezi Mungu amenena kupitia kwa ofisi ya kwamba niwe mhubiri wa siku ya leo. Kwa hivyo wacha mimi na wewe tukasaidia neno la Mungu likapate nafasi katika mioyo hizi. Amen. Mama aliyefiwa namjua vizuri, nasema Mungu wacha atakulinda, atakutetea. Mzee ambaye amelala tunamjua tena vizuri, wacha Mungu akasimame kwa safari yake. Watoto wake ambao ni mayatima pamoja na mama mjane, tuna Mungu ambaye halali. Taomba tu yule wa kunisomea nisomee kitabu ambacho nitaambia watu ambao wamekuja kuomboleza pamoja na hii jamii. Karibu.
Kitabu cha Kutoka mlango ukiwa ni mlango wa 22 mstari wa 21 yanena ya kwamba usimuonee mgeni wala kumtendea jeuri aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakimlilia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao na hasira yangu itawaka mno, nami nitawatatia ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa yatima, na watoto wenu wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa yatima. Bwana abariki neno lake.
Na Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mwenyezi Mungu anaambia kwamba wana wa Israeli ya kwamba watu kama hawa, kama mama ambaye amekaa hapa ambao ni wajane, ambaye ni mjane pamoja na watoto ambao ni mayatima, machozi yao hufika mbele ya Mwenyezi Mungu wanapolia, ni kwa ajili kama wanaomboleza, kwa ajili kama umewakosea, wakilia kwa jambo lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu hujibu maombi yao kwanza kabla hajajibu ya nyinyi ambayo sio mayatima ama sio wajane. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo tuwe tahadhari kabisa. Unapomtendea mjane jambo lote ambalo litamfanya alie, unapomtendea yatima jambo lote ambalo linafanya alie, jua ya kwamba unaleta kati yako vita na Mwenyezi Mungu. Sema amen. Baba amewawekea ulinzi watu ambao ni kama hawa. Baba amewawekea ulinzi watu ambao ni mayatima. Bwana amewawekea ulinzi wale ambao ni wajane. Ukiwaona wako peke yao na kuambia ya kwamba wako na mlinzi ambaye ni Baba wa majeshi, anasikiza machozi yao na yeye atayajibu machozi yao na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Inaenda kwa mstari wa siku ya leo. Neno ambalo ninataka kuhubiri mahali hapa ni kitabu ambacho kilisomwa mara ya kwanza, na lengo langu la siku ya leo ni kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lengo yangu ya siku ya leo ni kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ubwali mirembe. Mwami Yesu isominywe. Mirembe swa. Mulembe mia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa katika mlima wa Mzeituni, akiwa pamoja na wanafunzi wake, akiwa anajiandaa kuingia Yerusalemu, Biblia ya Mungu inasema ya kwamba Yesu aliangalia akaona tulikuwa na mwanapunda ambaye alikuwa amefungwa. Yesu akawaambia baadhi ya wanafunzi wake wawili ya kwamba ninaangalia, ninaona mwanapunda amefungwa, ninataka muende mkamfungue mwanapunda.
Mkaniletea ule mwanapunda. Mnaponiletea yule mwanapunda, niko na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia baadhi ya wanafunzi wake ya kwamba nataka mwende mkamfungulie mwanapunda ambaye alikuwa amefungwa. Yule mwanapunda aliyekuwa amefungwa alikuwa amefungwa mitini. Hatutaki kujua alikuwa amefungwa miaka ngapi, hatutaki kujua alikuwa amefungwa muda mgani, lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa amefungwa. Kila mtu aliyekuwa anapita alikuwa anajua mahali pale tuna mwanapunda ambaye amefungwa. Sema amen. Yesu akawaambia baadhi ya wanafunzi wake, nataka mukaende mukamfungulie, na kabla ya kumfungulia tuna watu watawauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wataleta manunguniko, tuna watu wataanza kuambia sheria, tuna watu wataanza kuambia mambo, lakini nataka kuambia, wakiwauliza ni kwa nini mnamfungua mwanapunda, muambie jambo moja, ya kwamba Yesu anamuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia ya kwamba tuna watu wamefungwa, watu wamefungiwa na uchawi, watu wamefungiwa ndani ya mambo ambayo hawawezi wakaendelea. Watoto wao wamefungwa, ndoa zao zimefungwa, kazi zao zimefungwa. Nataka kukuambia ya kwamba siku ya leo tumetumwa sehemu hii kutoka Vihiga kuja kuambia ya kwamba Yesu anasema tuje kumfungua. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kuwafungua yale mateso ambayo umepitia ndani, vile vifungo ambao wamekuwekea. Yesu hababaishi na uzito wa waganga, yeye hababaishi na uzito wa mateso, hata yawe ni magonjwa uzito gani, hata wao wamekufinyalia, hata wao wamekuonelewa, siku ya leo ni ya kufunguliwa. Sema haleluya. Anaambia wanafunzi wake ya kwamba tuna watu wataulizana wakati mtataka kufungua, wakiwauliza maswali muwaambie ya kwamba Yesu anamuhitaji. Wakati tunataka kukufungua siku ya leo, hata wale waganga ni wazito, ndio tunawaambia ya kwamba Yesu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuhitaji. Hababaishi na uzito wa minyororo ambayo wamekufungia, hababaishi na uzito wa mateso ambao wamewekelea watoto wako. Wakati Yesu anakuhitaji, wakati Yesu anakuhitaji, yeye hana haja na mateso ambayo umekaa ndani, hana haja na muda ambao wamekusukuma. Yeye anapokuhitaji, hata iwe ni vifungo, na kuambia itafunguka. Hata kama milango wameziba, na kuambia itafunguka. Hata kama ni watoto wameteswa, na kuambia watafunguka. Hata kama ni ndoa imefungwa, na kuambia itafunguka. Hata kama ni biashara imefungwa, na kuambia itafunguka. Sema haleluya. Jambo moja tu, Yesu akaambia wanafunzi wake, watu wakiuliza maswali waambie Yesu anamuhitaji. Sema amen. Wakati Yesu anaenda kutembelea boma lako, hata majirani wanapouliza hili gari linataka nini hapa, waambie ya kwamba muda umefika, Yesu ananihitaji. Sema haleluya. Wanaweza dhani ya kwamba huwezi nunua gari, wanaweza dhani ya kwamba huwezi tembelea nguo mpya, wanaweza dhani ya kwamba huwezi kula chapati kama hao, lakini nakwambia wakati Yesu anakuhitaji, milango zilizofungwa zinaenda kufunguliwa. Mtu wa Mungu sema amen. Yeah. Ni muda wamekuchekelea, ni muda wanadhani ya kwamba huwezi ukajenga, ni muda wamekutembelea, wamekuwekea vifungu, ni muda wametembelea hata ndoa yako haiwezi kanawiri. Lakini nimewaambia ya kwamba wakati jinsi Yesu alituma wanafunzi wake wawili, sisi nasi Yesu amekututuma kutoka kaunti ya Vihiga pamoja na watumishi wake, tuje tuambie ya kwamba Yesu sasa wakati wako umefika wa kutembelea boma lako. Wakati wa Yesu umefika wa kutembelea biashara yako. Wakati wa Yesu umefika wa kutembelea kazi yako. Wakati wa Yesu umefika wa kutembelea watoto wako. Watoto wa Yesu, namwambia ya kwamba wakati wa Yesu ukifika, hakuna mtu atasimama kuzuia. Wachawi wamejaribu kukuzuia, lakini mwisho wao ni leo. Wachawi wamejaribu kukuvunja, lakini mwisho wao ni leo. Wamejaribu kukutembelea, Lakini mwisho wao ni leo. Wamejaribu kukudhulumu, lakini mwisho wao ni leo. Wamejaribu kukuonelea, lakini mwisho wao ni leo. Wamejaribu kuharibu watoto, lakini mwisho wao ni leo. Sema haleluya. Wanafunzi wa Yesu Kristo ndio hao sasa. Wanateremka wanaenda kumuona yule mwanapunda. Wanapofika mahali pale, wanaanza kumfungua mwanapunda. Watu wanakuja wanawaambia, mbona mnafungua huyu mwanapunda? Biblia ya Mungu inajaribu kuelezea kwamba watu walikuja jinsi Yesu aliona, alijua ya kwamba watakapoenda tuna wazee wa ukoo, tuna utawala, tuna serikali, tuna watu wa jirani zao, wataanza kuuliza, mbona mnafungua huyu mwanapunda ambaye tumemfunga hapa? Mnajua tulimfunga kwa sheria kali. Lakini nao hawakwenda kwa stori mingi, waliwajibu tu swali moja ya kwamba Yesu anamhitaji. Bwana Yesu na asifiwe. Sio ya kwamba Yesu afike kwa boma yako yeye mwenyewe, lakini kwa tamko lake tu, neno moja tu ambalo analitaja linafungua kila kitu. Alifungua tu mwanapunda kwa neno alilolisema ya kwamba Yesu anamhitaji. Tena boma lako linaenda kufunguliwa wakati Yesu anasema tu yeye sasa anakuhitaji. Sema haleluya. Wacha kuharibu nafasi, unaenda kwa waganga. Wacha kuharibu nafasi, unaenda kwa waombaji wenye hata uchumi. Unaenda kwa muombaji akuombee, ununue gari, na muombaji mwenyewe hata baiskeli hana. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa muombaji akuombee, upate nyumba mzuri. Yeye mwenyewe anaishi kwa nyumba ya babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuwatangazia ya kwamba tuko na yule aliye juu. Yeye anazidi waganga. Yeye akitaka kufungua watu walioonelewa wanafunguka kwa jina lake. Sema haleluya. Yeye ni Baba wa majeshi. Watu waache watu wakuone kana kwamba haustahili. Wacha watu wakuone kana kwamba haufai. Wacha watu wakuone kana kwamba haufai. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue ama nisichukue? Iko sawa sawa. Kazi ya Mungu inalipa. Kazi ya Mungu inalisha. Sema haleluya. Usiogope kuja kusalimia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ibugana haleluya. Nishikie hii transport. Nimetoka Vihiga kuja kutangaza hapa neno moja. Hata kama wamekuwekea road block, hata kama wanaona imekwisha, hata kama wanaona wamekuchimbia, hata kama wanaona wamekuzika, leo ni siku ya kufunguliwa. Leo ni siku ya kufunguliwa. Leo ni siku ya kufunguliwa. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Yesu anamfungua mwanapunda, asante sana mama, barikiwa. Yesu anaenda kufungua, anaenda kufungua baba. Yes. Asante sana. Nataka kukuambia ya kwamba wewe mwenyewe hata unajiangalia maisha unakaa, unaona machozi machoni mwako. Unaangalia watoto wako hata hawezi wakaoleka. Unadhani ni kwamba ibilisi aliwatembelea, kumbe ni yule jirani wako anafuruliza hadi penye mtoto ameoleka, anapeleka huko fitina. Hataki mtoto wako apate ndoa, hataki mtoto wako ainuliwe. Watoto wako wanaanza kudhulumiwa katika ndoa, kumbe ni huyu tu jirani yako, kumbe ni huyu tu rafiki yako. Na kuambia siku ya leo, Yesu anaenda kukufungua. Yesu anaenda kukufungua. Yesu anaenda kukufungua. Yesu anaenda kukufungua. Sema haleluya. Yes. Tuna Baba wa majeshi. Tuna Mungu aliyowatenda wana wa Israeli, akawatenda mema walipokuwa wanadhulumiwa. Hata hiyo kazi ambayo unafanya kwa ofisi, tuna mtu anakupiga vita. Hata hiyo kazi ambayo unafanya, tuna mtu anakusukuma. Hata hiyo kazi unafanya, tuna mtu anakudhulumu. Lakini siku ya leo nakuambia ya kwamba leo unaenda kufunguliwa. Wale maadui zako wanaenda kujua tuna Baba anayekupigania. Watajua ya kwamba tuna Mungu ambaye anakuwekea ukuta. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ya jirani yako, leo ni siku yangu. Mwambie Yako ambao umekaa na yeye, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu. Adui zangu wamenionea sana, lakini leo ni siku yangu ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapomfungua yule mwanapunda, yule mwanapunda anapokucha. Asante sana mama, barikiwa, uinuliwe sana, funguliwe mara tena. Bwana walipomletea yule mwanapunda, jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba Yesu alipotaka kuingia Yerusalemu alimtumia huyo mwanapunda kama gari la kuingia Yerusalemu. Alipopanda juu ya mwanapunda, tuna watu walitandika maleso, tuna watu walitandika matanda, tuna watu waliweka nguo safi ili mwanapunda akaingia Yerusalemu. Watu waliimba hosana hosana Yesu alipokuwa juu ya mwanapunda. Sema haleluya. Wale ambao wanaona ustahili watakuinamia. Wale wanaona ustahili watakutandikia mavazi, watakutandikia katika njia. Baadhi watemore njia. Wale watu watafyeka njia ukapate nafasi ya kupita. Wale tu wenye walikoroga, wale wenye walikoroga, wale wenye wanakudhulumu, wale wenye wanakufitini, ni hao tena watatandika mavazi ukapate kupita. Sema haleluya. Asante sana mama. Roho wa Bwana akutembelee. Nataka kuambia ya kwamba tuna Mungu ambaye anatetea wanyonge. Watu wamedhani ya kwamba usiogope kusimama ndugu. Simama kuja mbele ya Mungu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Hauko huko nyuma, uko mahali hapa. Nataka kusalamia mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa kufungua wapendwa. Njoo tu mahali hapo, usiwe na uoga. Kwa maana ukiwa na uoga kufunguliwa kunakuwa kugumu. Watu wengi waogopa kufunguliwa kwa sababu wanakuwa na uoga. Watu ambao wako na uoga kufunguliwa inakuwa ni ngumu. Wewe mwenyewe unajiwekea vifungo. Usiaibike hata kama una viatu. Usiaibike kuja mbele ya Bwana. Hata kama una viatu, usiogope kuja mbele ya Bwana. Hata kama una nguo nzuri, usiogope Yesu. Yeye hana haja na mavazi, yeye hana haja na suti, yeye hana haja na magari, yeye hana haja na nyumba, ako na haja na moyo. Sema haleluya. Asante sana. Amen. Asante sana, barikiwa. Asante sana, barikiwa. Na mnaenda kuona maajabu katika mji huu. Mahali ambapo umetoka kama ni Busia, unaenda kukutania maajabu. Mahali ambapo umetoka kama ni Bungoma, unaenda kuona maajabu. Na kuambia siku ya leo, unaweza kuniona niko mdogo, unaweza kuona sisitahili, unaweza niona mimi ni mnyonge, lakini Yesu ndani mwangu anaenda kukutendea. Anaenda kukutendea. Anaenda kukutendea. Hebu Bwana, haleluya. Asante sana mama, asante sana mama. Shida zako zote zinaisha kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya kufunguliwa. Watu wamekumbwa na magonjwa ya brusela, watu wamekumbwa na magonjwa ya kisukari, watu wamekumbwa na magonjwa mbalimbali. Hao watu wanadhani tu ni magonjwa. Unaenda kwa hospitali wanakukataza usikunywe maziwa, wanakuambia usikule nini na nini. Unajaribu kuacha lakini magonjwa haishi. Kumbe ni yule tu jirani, kumbe ni yule tu rafiki, kumbe ni yule tu mtesi aliye karibu na wewe, mnakula na yeye, mnakunywa na yeye, kumbe ni yeye anakudhulumu, kumbe ni yeye amekufunga. Siku ya leo ni ya kufunguliwa, siku ya leo ni ya kufunguliwa. Ndivyo Bwana, haleluya. Baba anapendezwa na dhabihu za kufunguliwa. Baba anapendezwa tena na dhabihu za kufunguliwa. Unaweza kuona kwamba watu wanacheza tu kukuja kushika mkono ya mtumishi wa Mungu. Hao watu wanabarikiwa. Usione kwamba hawasitahili. Na kuambia ya kwamba wanaenda kufunguliwa, wanaenda kubarikiwa, wanaenda kuinuliwa. Hawafanyi mzaha kwa sababu wanajua leo ni siku ya kufunguliwa. Tuna watu hata anaweza kuwa hajatoa imani, lakini siku ambayo wakati amefunguliwa huu, na kuambia ya kwamba ataenda kutenda jambo hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Kufunguliwa. Kufunguliwa. Yes. Watu ambao wanajua ya kwamba mtumishi wa Mungu alisimama akasema ya kwamba ako na mke, ako na watoto. Na huyu ukiona mke wangu ujue bado ako young. She's still young. She needs to dress the hair. Eh? She needs to wear good shoes. Eh? Expensive one, eh? So inafaa mchungaji tena ajaribu kupata kitu ili akapate kujitimu. Ili nikienda kwa jumba najaribu kustudy Biblia, najaribu kustudy Biblia, najaribu kustudy Biblia, napata nafasi ya kustudy Biblia, Za kunywa chai. Nafasi ambayo inabaki ni mimi kustudy Biblia na kuombea watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio huyo sasa, ako juu ya mwanapunda anateremka, ndio huyo anaenda Yerusalemu. Biblia inasema ya kwamba akiwa juu ya mwanapunda ametandikiwa maleso. Nataka kukuambia ya kwamba kama vile wamama walitandika hiyo maleso, mwanapunda akanyage, walikuwa wanatandikia Yesu ama mwanapunda? Hapana. Walikuwa wanatandikia Yesu ama mwanapunda? Walikuwa wanatandikia mwanapunda. Na kuambia ukibeba Yesu, hata wale watu ambao wanaona hustahili wenyewe watakuinamia. Mwanapunda aliyedharauliwa akatengwa, alipomwinua Yesu mgongoni, hakika aliandaliwa njia. Njia ilipatikana hata pasipo na njia. Alipewa heshima, alipigiwa saluti, maana mgongoni mwake alikuwa amebeba Yesu. Chukua Yesu, weka moyoni, hata njia zilizoziba zitafunguka kwa jina la Yesu, maana yeye anaandaa njia hata pasipo na njia. Atawatembelea watoto katika masomo yao, watanawiri, maana moyoni mwako umembeba Yesu. Sema haleluya. Watabaki wanauliza, wataona gari linaingia kwa boma yako, wanasema ya kwamba anatembea, anakuja kufanya nini hapa? Anapindukia hapa. Mtu anamjibu, anamwambia penye msichana yake alienda, ameoleka kwa wazee wa nguvu kama wale ambao wamekaa pale, ambao ni wa nguvu, na kuambia wanakuja kwa boma ya ule mama ambaye walidharau, wakaona ya kwamba watoto wake hawawezi wakaoleka, wakaona kwamba gari haliwezi ingia kwa boma yake. Wanaomba tu gari ambalo linataka kuingia kwa boma yako iwe ni hasi. Wanaomba tu gari likiingia kwa boma yako iwe ni Land Cruiser. Na kuuliza, hizo ni gari za amani kweli? Hizo ni gari za kukuomboleza na kushutuka. Land Cruiser ikikuja, wanajua tu vijana wake ni wezi. Wanakudanganya. Hasi ikiingia, wanasema tu inaleta maiti. Lakini siku ya leo hizo gari zimeingia kwa boma yako, gari ambazo ni za machozi, gari ambazo ni za kilio na kuomboleza. Siku ya leo ndiyo mwisho, siku ya leo ni ya kufunguliwa, maiti inaenda kuisha. Na kuambia kushikwa kwa watoto wako siku ya leo kunaenda kuisha. Leo wamekutembelea kichini chini, hata ng'ombe yako upeleke kwa ndume haiwezi kazaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka ng'ombe kwa ndume, inamaliza miezi 9, inamaliza miezi 8, inamaliza miezi 12, inazaa samaki. Yaani hawana haja hata ukunywa maziwa. Wamekudharau, wameona haufai. Lakini jambo ambalo linanipendeza, hata anapokudharau yeye amefuka kuku za kutaga, anaanza kukuomba jogoo ili kaume kuku zake, ikaume kuku zake zikatage mayai ya jogoo nyumbani. Kama yeye anajiweza jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kila mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu ana kila sababu huyu mwanadamu akawe hai. Mungu ana kila sababu huyu mwanadamu awe jinsi alivyo. Tuna siku, maana maisha ni mizani, tunapanda shuka nyingi. Tuna siku atakuwa pale juu, wewe utakuwa hapa chini, utahitaji msaada wake. Maana Biblia inaniambia ya kwamba Paulo anaambia kwamba katika Biblia anasema ya kwamba viumbe katika mwili huu, kila kiumbe kinahitaji kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mkono ukijiona unaweza, hauwezi mwenyewe huyu mkono kufanya kazi yote katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Macho kiona inaweza, haiwezi kasikiza mambo yenye watu wanasema. Macho inahitaji sikio, sikio inahitaji mdomo, mdomo unahitaji mapua, mapua inahitaji mkono, mkono unahitaji mguu, ili zikaweze kutenda kazi kwa umoja. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ukiwa katika hali ya maisha hii, uone mtu hata awe ni mwenda simu, usiwahi mdharau. Bwana Yesu na asifiwe. Sema haleluya. Nataka kuwauliza swali moja. Tuna mtu amekutana na mwenda simu yote akamuuliza matanga iko saidi gani? Na simu naona umefika. Na wewe si umekuwa ukipiga simu unauliza ni wapi, ni wapi? Sasa wewe na yeye mwenda simu ni gani? Sema haleluya. Yeye hajauliza matanga iko wapi. Na hata utembea, kuna siku mtu kama huyu atakuuliza kwenye matanga iko.
Wewe utazidi kuulizana njia unapotea na yeye hawezi akapotea, kwa sababu Baba anajua yeye ako na ulemavu, atamshikilia mkono jinsi anashikilia wajane, jinsi anashikilia mayatima, tena anashikilia watu kama hawa, kwa sababu anajua wako na upungufu. Atawaongoza wafike mahali ambapo wanaenda. Kenya wewe unapotea, yeye anafika. Kama hutaki kupotea kwa matanga, uliza mwendazimu. Ukiuliza mtu noma anakuambia sijui, nasikianga tu alikuwa ilikuwa, lakini huyo straight mpaka kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe na yeye msomi ni nani? Tuna watu mkikubali Yesu akae ndani mwenu, tuna mambo ya kisiri ambayo anawafungulia. Tuna mambo ambayo tusiyoyajua, yeye atakufungulia, utayajua. Hata tukiwa na hatari mbele, yeye atakuonyesha kabla uingie kwa hatari. Bwana Yesu na asifiwe. Maana yeye ni Mungu wa miungu na ndiye nabii mkuu, amezidi wale waganga ambao unapelekea kuku. Siku ya leo kama adui yako anaenda kwa waganga na kuku, wewe chukua kuku enda kanisani. Chukua kuku enda kanisani. Chukua kuku enda kanisani. Ambia mchungaji, mimi nimekuja uniombee kwa mganga mkuu ambaye anazidi waganga wa hapa chini. Yeye akanitende mema, akapiganisha mitego zao. Mimi sijui penye wameenda kunitembelea, hata kama wamekuendea Kiminini, hata kama wamekuendea Kitale, hata kama wamekuendea wapi, na kuambia tuna mganga mkuu ambaye anazidi waganga wote, ako mahali hapa juu. Yeye uwepo wako uko mahali hapa, anafungua vyote vilivyofungwa. Usijidharau sana katika maisha. Nasema ya kwamba leo ni siku ya kufunguliwa, na usife moyo, jipe moyo katika maisha yako. Wewe uwe mama, hata kama sio wewe, mtoto wako baraka zitaingia ndani. Hata kama sio mtoto wako, mjukuu wako, na kuambia ya kwamba ndiye ataingia na gari mahali pale. Wacha waone tu haustahili, lakini tuna siku itafika. Shida wa mama, watoto wakisha barikiwa, umeenda Dubai na Austria, unaanza kugawana na mzee. Wenye wako Austria hao wanakuwa wako, wenye wanafanya bodaboda hao wanasukumia mzee. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa wewe unaona na hao wa Dubai, mzee anakuona na hao wa bodaboda, na mlizaa pamoja mkasomesha pamoja. Yaani wakiwa wanasomesha watoto ni wa baba na mama, wakipata kazi ni wa baba hawa wa mama hawa. Hiyo mambo ndio inazuia baraka zetu. Watoto ni wetu wote. Mzee awe mlevi, ambia watoto wako heshimu baba. Mzee awe anaenda kwa njia ambazo zistahili, jaribu mama kuambia watoto waheshimu baba. Maana yeye akiongea neno kwa watoto, hata asipolitamka ndani ya moyo aseme mama anafanyaje hao watoto, hajui ni wangu, wote wameharibika. Kwa hivyo siku ya leo nimetumwa kutoka Vihiga nije hapa niunde crusade hapa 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 mbele ambapo nimesimama. Watu ambao wako na shida, najua umetembea kwa waganga haujapata suluhu, najua umetembea kwa waombaji hujapata suluhu, lakini siku ya leo, na hiyo udhaifu unanionea tu, na hiyo unyonge unanionea tu, nataka kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu mahali hapa mpaka boma lako litafunguliwa. Wakati utafika wa maombi, usione haya, kuja mbele ya Mwenyezi Mungu nikakuombee, hakika jambo litatendeka. Mimi sikujui na mimi sitabiri, mimi naeleza neno la Mwenyezi Mungu. Neno linaniambia ya kwamba tuna simba wa Yuda, yeye atavunja ngome zote za maadui, madhabahu ndani ya boma lako, vifungo vyote atavivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Mimi siwezi endelea, watu walio na akili wamesikia chenye nimesema. Simbarikiwe.